Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika vitu watu wanapuzia, watu hawavijali, ni dua ya mzazi kwa mtoto wake, na ni vitu ambavyo kwamba vimehimizwa sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tafuta dua ya mzazi ambayo kwamba itakuwa ni nzuri. Mara nyingi watu wanashindana na wazazi wao, kupingana. Mtu aweza akamjibu mzazi wake bila kujali, na mzazi akamwombea dua. Ndugu yangu, ile dua itakayoombwa na mzazi wako ikiwa ni nzuri, alhamdulillah; ikiwa ni mbaya, hiyo ni laana, kwa sababu dua ya mzazi automatically inajibiwa na Allahu subhanahu wa ta'ala. Ni katika dua ambazo kwamba hazina hijab kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Yani maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hadithi inayotoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani zimshekana, yakulu, alikuwa akisema Mtume, thalathun da'awatin mustajabatin, dua tatu ni zenye kujibiwa, hazina shaka, la shaka fihinna, hazina shaka ndani yake. Akasema dua ya kwanza, da'watul madhlum, mtu anayedhulumiwa, lau ataomba dua ikupate wewe uliyemdhulumu, itakupata tu. Wa da'watul musafir, na dua ya mtu ambaye yuko safarini, akiomba dua Allahu subhanahu wa ta'ala ataijibu. Alafu dua ya tatu ni wa da'watul walidu ala waladihi, ni dua ya mzazi kwa mtoto wake, ikiwa ni nzuri Mungu ataijibu, na ikiwa ni mbaya Mungu ataijibu. Kwa hivyo chunga usije ukamkasirisha mzazi akakuombea dua mbaya. Tuelewe kwamba wazazi ni katika watu ambao kwamba dua zao Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuzijibu. Twamwomba Allah wazazi wetu watuombee dua njema na sote zitupate, tupate baraka zao. Shukran, wabillahi tawfiq.